Lakini Mheshimiwa Spika, kama unavyojua wewe ni mzoefu na wewe pia ni mwanachama kutoka katika chama cha siasa. Mheshimiwa Spika, baada ya matokeo ya uchaguzi ililazimu chama chetu kifuate mkondo mzito wa kupitia maoni ya watu wetu, kukaa vikao vya chama chetu na kujiridhisha hatua kwa hatua kwa kila jambo ambalo tunataka kuliamua na kulifanya. Mheshimiwa Spika, ninao furaha kukuambia kwamba uwepo wetu leo hapa una baraka ya Mwenyezi Mungu, una baraka ya chama chetu na una baraka ya wapiga kura wetu. Kwa hivyo uwepo wetu hapa ni uwepo ambao umekabilika katika ngazi zetu zote. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, usiwe na shaka juu ya ubunge wetu huu ambao leo tumeapa hapa. Mheshimiwa Spika, kwetu Zanzibar, naomba niseme neno hili la mwisho. Baada ya matokeo ya kura, baada ya matokeo ya uchaguzi, tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa. Niwapongeze sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi na Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kutuongoza vyema katika kufikia makubaliano ambayo tuna amani wataiweka visiwa vyetu vya Zanzibar katika hali ya usalama na utulivu. Mheshimiwa Spika, kuna maneno mengi, wakosoaji wetu wanasema mengi kuhusiana na uamuzi wa chama chetu, lakini Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie chama chetu kina uongozi imara kuanzia tawi hadi taifa. Maamuzi yaliyoamuliwa na viongozi wetu wa juu ni maamuzi ambayo yamezingatia maslahi mapana ya taifa na maslahi ya Wazanzibari na uhai wa watu wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nikuthibitishie kwamba wale wanaokebehi na wale wanaodharau mapatano yale, muda utawajibu na wataonea aibu kauli na matendo yao. Mheshimiwa Spika, tumezoea kushuhudia chaguzi za Zanzibar zikituacha na makovu. Mwelekeo wa sasa wa rais wetu wa Zanzibar, tukio moja ambalo analifanya kila Ijumaa, kwenda katika misikiti mbalimbali akihubiri amani na maridhiano ya kweli, ni ushahidi kwamba anamkabidhi Mwenyezi Mungu maneno yale. Hali kadhalika makamu wa rais naye kwenda katika nyumba za ibada kila Ijumaa wakihubiri neno la amani, neno la maridhiano, ni mambo ambayo kila Mtanzania anapaswa kuyaunga mkono. Hatutarajii kwamba kuna Watanzania bado wanadharau hatua hii njema. Mheshimiwa Spika, Zanzibar ni visiwa vyetu na mambo ya Zanzibar ni ya Watanzania wote, ingawa yanatuhusu zaidi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, tumeamua Zanzibar kuyasamehe yaliyopita, ingawa tutayakumbuka kwa ajili yasijirudie tena yakatokea tena. Mheshimiwa Spika, mwisho nimalizie nikwambie kwamba tumeridhika na hatua zote ambazo zinachukuliwa na chama chetu katika kuleta umoja wa Zanzibar na Tanzania hii. Tutabanana hapa hapa Tanzania na tutarekebishana hapa hapa Tanzania. Hatutakwenda Ujerumani wala Canada kwenda kulalamikia mambo ya Tanzania. Mwisho nipende kusema kwamba tuko wabunge wanne na wenzetu kadhaa wa vyama vya upinzani. Kiujumla, Mheshimiwa Spika, tuko kidogo sana. Mheshimiwa Spika, naomba uwape salamu CCM. Udogo wetu wasiuchukulie poa. Nikuombe uambie CCM, Mheshimiwa Jenista ananisikia. Udogo wetu wasiuchukulie poa hata kidogo. Tumejipanga kweli kweli kuwakilisha wananchi katika yale ambayo yatawaletea maendeleo kwenye nchi yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo niseme asante sana na kushukuru sana. Asante.